Kali basi watu wangekufa. Mizinga iliyopigwa leo ni mizinga 200, kila mzinga mmoja ni milioni 3. Piga milioni 3 mara 200. Simba tamasha lao ilikuwa na mizinga 5 tu.
Wa bilioni 20.
Mzinga 5 bilioni 20.
Bilioni 20 ndio ndio thamani yao.
Ah, inawezekana hapo sawa. Sasa leo tumepiga mizinga bilioni 200.
Tukirudi kwenye kikosi, Baraka, namna ambavyo umekitazama kikosi tarehe 16 unaionaje?
Bwana, mimi niwaambie ndugu zangu, kama kuna uwezekano, ndugu zangu, naomba muanze kufunga matanga. Sawa, maana msiba mzito unakuja tarehe 16. Tarehe 16 ndio siku ambayo tunaenda kuivunja rasmi Simba, tunaenda kusambaratisha uongozi wa Simba, tunaenda kuwakata midomo mashabiki wa Simba, na kuanzia siku hiyo hawatashabikia mpira tena.
Unadhani ni rahisi hivyo Baraka?
Kwa Celestine Ecua huku Pacome pale chini unamkuta Barakoncha na wakabia, juu kuna mtu anaitwa Lassane Kouma anapiga pasi na drone. Kuna AI midfielder Mamadou Doumbia. Juu kuna Andy Boyeli. Hapo Fenchikola anapasha, Edmund John anapasha.
Kuna Inspector Karaboue kule, kuna Hamza, kuna Rushine De Reuck.
Jamani, naona wacheza singeli wakitajwa sasa. Hai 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 hai, hao wacheza singeli.
Ukuta ule wa Inspector Karaboue.
Rushaina unamwekea Rushaina Ecua. Ecua kumwekea Rushaina yule ni Messi. Leo watu wamemshuhudia Messi live.
Acha bwana.
Messi kwenye mechi ya Yanga leo ameshuhudiwa Celestine Ecua. Jamani, Yanga hii ya msimu huu injinia alikuwa na kila sababu za kuambia ndio usajili wangu bora nilowahi kuufanya. Hebu ashumu katika timu moja hiyo, sawa? Hiyo timu nilikutajia, kumbuka. Kikosi cha Yanga nikukupa upange, ukimweka huku Kouma, ukimweka huku Pacome, ukimweka Doumbia, ukimweka hapa anacheza na tuseme na chini yake nani wetu nani huyu?
Ehe. Ndio. Ehe.
Juu yake Boyeli, chini ukamweka Celestine na Lassane Kouma. Namba 6 ukimweka Barakonte, 4 na 5 ukimweka Dickson Job na Frank Assinki. Huku ukimweka Shabalala, ukimweka nani yule Mwenda. Angalia sabu sasa, nakutajia. Ibra Bacca sabu, Boka sabu, Maxi sabu, Duke Abuya sabu, Mudathiri Haya sabu, Mzize sabu. Jamani, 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 jamani. Edmund John sabu, Chikola sabu. Jamani, niwaambie kitu ndugu yangu, kuna muda muache kujifariji, msiwafariji, waambieni ukweli.
Sasa na wao kikosi chao si kipana Baraka.
Kikosi cha
Wana Nabi Kamara, wana Neo Maema,
Betha mimi namjua. Betha ni rafiki yangu sana, sijui umeelewa. Betha namuelewa vizuri.
Wana Kante.
Betha, ngoja nikwambie kitu.
Ehe.
Unaweza ukawa na kikosi kipana, quality ya wachezaji.
Si ndio ile tuloiona?
Quality unayo. Leo kama ni mtu wa mpira utagundua Yanga katika upande wa fitness wameongezeka. Kocha wa fitness anafanya kitu kikubwa sana. Ndio maana unaona Yanga ambayo inacheza kwa spidi ikiwa inashambulia, lakini pia inautaka mpira kwa spidi na kwa kasi sana. Kila mchezaji anakaba. Leo Aziz Andabwile kageuka kama under 20. Au hujaona?
Kama Hamza alipogeuka kwa kiungo siku ile.
Hamza.
Eh.
Hamza yule Hamza.